Yanga wameendelea kufanya vizuri na kujiweka zaidi sawasawa njenge kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, wakiendelea kuwa na kauli mbiu wana jambo lao msimu huu, na kwa matokeo haya unaweza kukubaliana nao kwamba wana jambo lao, lakini bado kuna michezo miwili kabla ya kumalizika kwa mzunguko wa kwanza ambao kama watafanikiwa kumaliza hivi wanaweza kuwa na hesabu nzuri kuelekea kwenye mzunguko wa pili.
Ya, na heshimu kiwango bora ambacho wako nacho Young Africans, na lazima tukubaliane na maneno unayoyasema Priska kwamba wana dalili za kwamba wana jambo lao msimu huu, lakini sitaki kuyasema na kuyaamini haya kwa kuitumia mechi ya leo dhidi ya Mwadui, kwa sababu binafsi kwa kilichotokea kwenye mchezo wa Yanga na Mwadui ni kitu ambacho nilikitarajia kinaweza kutokea hivyo, kwa maana ya kwa kuitazama Mwadui yenyewe namna ambavyo imekuwa ina changamoto nyingi sana kusema ukweli. Msimu huu ndio timu ambayo imefungwa zaidi magoli mengi kwenye VPL, imeruhusu jumla ya magoli 33. Sasa fikiria wao wameruhusu magoli 33, timu inayofuatia kwa kufungwa idadi kubwa ya magoli imefungwa magoli 19. Hapo unapata picha ni kiasi gani Mwadui ina changamoto hasa katika eneo lao la defense.
Jepo ni kubwa.
Ndicho ambacho pia hata kwenye mechi ya leo kimewagharimu makosa mengi sana ya kitoto katika idara ya ulinzi, makosa ambayo pengine unaweza usitarajie kuona mchezaji ambaye anakwenda kucheza mechi ya ligi kuu. Lakini pia unavocheza, mara nyingi tunasema hapa, mara nyingi hizi timu za kawaida zinapokutana na changamoto ya kucheza dhidi ya hizi timu zetu kubwa, Simba na Yanga pengine na Azam, mara nyingi tunaamini huwa kuna extra motivation inakuwepo ambayo inasababisha wakati mwingine inatengeneza ugumu wa mechi. Lakini unaangalia kwa upande wa Mwadui hali ilikuwa ni tofauti kabisa ile. Makosa ni mengi, kuanzia goalkeeper ambaye wakati mchezo unaanza goalkeeper alionekana kama yeye ndio imara zaidi kuliko defense yake, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda na yeye pia akawa anaungana na safu yake ya ulinzi kwamba wote kinachotokea kinatuhusu sote. Kwa hiyo binafsi sikushangazwa na kile ambacho kimetokea, na nitabaki kuwasikitikia tu Mwadui kwamba hawaoneshi dalili zozote za pengine kama kuna jitihada za kuwafanya waweze kubaki katika ligi kuu, hasa ukizingatia idadi kubwa ya timu ambazo zinakwenda kushuka. Kwa Yanga mimi nitabaki kuwapongeza na namna ambavyo naona kadri siku zinavyokwenda muunganiko wa Yacouba Deus Kaseke unakwenda vizuri kusema ukweli, na ni dalili njema sana kwa timu ambayo ilikuwa inaonekana mwanzoni inapata magoli kwa shida, lakini tangu mwalimu amejaribu kustiki na watu fulani wachache ambao amekuwa akianza nao mara kwa mara kwenye hizi mechi za hivi karibuni, kuna mabadiliko yanaonekana ambayo utengenezaji wa nafasi kwa sasa sio mgumu, inabakia namna ya kuzitumia tu nafasi zenyewe, na ni jambo ambalo kwa siku ya leo wamelifanya kwa ubora mkubwa Yanga na wamepata kile wanachotaka.
Deus Kaseke.
Edgar, umemzungumzia hapo Yacouba ambaye nilikuwa natazama hapa record kwenye mechi 15 ambazo Yanga amekwisha kucheza, amehusika kwenye magoli 7 kati ya 22 ambayo timu hiyo imefunga. Ana goli 3, ana assist 4. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanalalamikiwa sana wakati anaingia kwenye kikosi. Ni muda wa kumwacha relax afanye kile ambacho ndicho na Yanga alikuwa anakitarajia kama aliyofanya leo, ama amekutana na Mwadui ambao nao tunasema wako kwenye hali mbaya.
Pamoja na kwamba with all due respect kwa Mwadui na hatuwezi kuwakosea heshima kiasi hicho.
Sahihi kabisa.
Ni kwamba wakati mwingine ili upate kilicho bora kwa mchezaji ni namna ambavyo unatengeneza chemistry yake na wenzake ambao wamemzunguka. Ambacho anakijaribu kukifanya kazi ni kumwamini na kumpa nafasi ya kucheza. Kumwamini na kumpa nafasi ya kucheza akiamini kwamba ana kitu. Ni kweli tumeona ana kitu kwa mechi za hivi karibuni, unaona kabisa ni moja kati ya wachezaji ambao kwanza ni dribbler mzuri sana. Ni moja kati ya wachezaji wachache sana ambao wanaweza kukota mpira. Kwa sababu kujua hilo, angalia goli la kwanza wakati Abubakar Kambi anapoteza mpira, yeye akauchukua mpira akaanza kudribble. Kadribble mara ya kwanza, mara ya pili akaweka mpira kwenye space, yanakutana na Kaseke, Kaseke composure hali ya juu sana, anafunga goli. Lakini angalia pia alivyohusika pia kwenye kutengeneza goli la Tuisila Kisinda.
Ndio.
Anatulia, anamwangalia Tuisila ipo kwenye space, anampa Tuisila, ilikuwa goli la 4 kama unakumbuka. Ukiacha magoli aliyofunga yeye, anticipation yake, namna ambavyo alitumia makosa, Njenge kazungumza vizuri sana ya defenders wa Mwadui wakiongozwa na Joram Mgeveke na goalkeeper wao Musa Subi. Anatulia, anafunga magoli mawili. Kwa hiyo mwalimu kumwamini, kumpa nafasi ya kucheza, akiamini ni aina ya washambuliaji ambao wanaweza kukofa vitu vingi sana, anaweza kukota mpira, ana uwezo wa kukaa kwenye space kwa wakati, anaweza kutengeneza nafasi kwa wenzake kuweza kufunga. Ni assist nzuri sana kwenye final third ya timu pinzani. Why not? Kwa nini usimpe nafasi? Kwa sababu kama hatofunga yeye, basi atatengeneza kwa wenzake na inakuwa ni faida kwa timu. Kwa hiyo kwangu, kwa namna ambavyo anatumika na mwalimu anavyomtumia, ni mtu ambaye ameonyesha kwamba alipaswa kuaminiwa kwa ajili ya kuifanya idara ya ushambuliaji ya Yanga iweze kupata magoli.
Na Metacha mpaka sasa hivi kwenye mechi hizi ambazo zimekwisha kucheza unaweza kusema ndio kipa bora kwenye ligi ya Tanzania kwenye mechi 15, amini kwenye mechi 10 hajaruhusu goli, ukiachilia mbali zile 15 ambazo tayari timu yake imecheza.
Ya, kitu unajua, kitu cha kwanza ni lazima ukweli kabisa tumuheshimu yeye Metacha kwa namna ambavyo anafanya kazi, kwa sababu ukiangalia katika hizo mechi ambazo amecheza bila kuruhusu goli, sio kama hashambuliwi, anashambuliwa, lakini umakini wake unasaidia. Lakini binafsi credit nyingi zaidi nitazipeleka kiujumla kwenye defense ya timu ya Yanga ambayo inaongozwa na Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Tangu msimu unaanza, tangu Yanga ikiwa chini ya Zlatko, kabla hata ya kuja Cedric Kaze, moja kati ya maeneo ambayo mwalimu Zlatko pia hakuonekana kupata tabu ni namna ya kuishape defense ya klabu ya Yanga.
Eneo la defense.
Vivyo hivyo kwa Cedric Kaze, na yeye hakufanya mabadiliko makubwa. Ukiangalia wale wale madefender wanne ukijumlisha labda na tumchukue na kiungo Mukoko Tonombe, kwa asilimia kubwa ndio wale wale ambao hata Zlatko wakati akiwa kocha wa Yanga aliamini kuwatumia na wakampa kilicho bora. Vivyo hivyo kwa Cedric Kaze, na yeye anaitumia defense ile ile inampa kilicho bora. Kwa hiyo kwangu napeleka credit nyingi sana kwa defense ya Yanga. Ni timu ambayo ina ngome ya uhakika sana, na nafikiri kama unakumbuka wakati msimu ulivyokuwa unakwenda, moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tukivisubiri kama kipimo kikubwa kinaweza kikawa kwa Yanga ni mchezo wao wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba. Pengine inaweza ikawa ni kipimo cha kufanya tuone ni kwa kiasi gani defense ya Yanga inaweza kuhimili vishindo, na tuliliona hilo kwenye dabi ya Kariakoo, namna ambavyo waliruhusu goli moja katika dakika za mwishoni, lakini ni baada ya kuwa tayari walishafanya kazi kubwa sana kwenye dakika nyingi, lakini vile vile walilazimika kumkosa Lamine Moro katika muda mrefu tu wa ule mchezo. Kwa hiyo binafsi nafikiri Yanga nahitaja kuwa ndio timu ambayo ina defense bora zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa, na anapeleka credit nyingi sana kwa defense kabla hata ya kumtazama Metacha Mnata peke yake kama mlinda mlango ambaye hajaruhusu magoli katika idadi kubwa ya mechi.
Na bahati nzuri pia kwa mwalimu Kaze, ukiacha tu kwamba umakini na uwezo mkubwa sana katika kuilinda ngome ya Yanga, lakini pia wanakuofa kitu kingine cha ziada. Tunamzungumzia Lamine ambaye pia anahusika kwenye kufunga magoli kwa upande wa Yanga.
Kabisa wa timu yake.
Nafikiri ana magoli matatu.
Ana magoli matatu leo, akifunga goli unaona kabisa positioning yake, anajua akifika pia kwenye box ya timu pinzani anajua afanye kitu gani. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana. Lakini nimependa style pia ya Mukoko Tonombe pamoja na Faisal. Wanahusika pia kuwasaidia sana washambuliaji wa Yanga kuwa comfortable kwa sababu ya mipira ambayo wanapelekewa. Ukiangalia goli alilofunga Yacouba, goli lake la kwanza, pasi ilikuwa ya Mukoko ambayo inapigwa kwenye space katikati mwa defenders wa Mwadui, na ilikuwa turning nzuri sana kwa Yacouba, anafunga goli zuri sana, lakini pasi ilikuwa imetoka mbali kidogo kutoka kwa Mukoko Tonombe kama unakumbuka.
Sahihi.
Kwa ukiangalia muunganiko wa maeneo yote hayo, kwenye defense, kwenye midfield, kwenye ushambuliaji, ndio unaipata Yanga bora ambayo unaizungumzia kwamba wanaongoza ligi, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna kitu nakiona. Walikuwa na struggle katika eneo la ushambuliaji, lakini mechi iliyopita ya Ruvu, Michael Sarpong ndo alikuwa shujaa kati ya goli mbili.
Kweli.
Mechi ya leo unamuona anabadilishana Yacouba, Kaseke, sijui Kisinda. Namna hiyo una uhakika kabisa kwamba timu inaenda katika track nzuri.
Tumalize na kwenye hiyo hiyo mechi ya Yanga. Pengine Cedric Kaze kwa sasa ni miongoni mwa makocha wachache wenye furaha zaidi duniani. Kipa wako anaongoza kwa clean sheets nyingi, unaongoza ligi unbeaten, lakini vile vile unaonekana kila siku kikosi chako kinakupa kile ambacho ni matamanio yako kwenye mafunzo unayowapa.
Na isimweke katika comfort zone, kwa sababu ukiangalia anaongoza kwa tofauti ya alama 10 na Azam ambao wanamfuata, lakini bingwa mtetezi Simba ana michezo mingi sana mkononi.
Ndio.
Kwa hiyo asiwe kwenye comfort zone sana. Zaidi nafikiri yeye atimize majukumu yake pamoja na squad yake, kwamba kila mechi kwao ni kupata matokeo. Wakati mwingine pasipo kuangalia mpinzani wako anafanya kitu gani.
Ya, na ndio jambo muhimu.
Ndio jambo muhimu sana.
Shinda mechi zako tu.
Shinda mechi zako, lakini akiwa na tahadhari kwamba bado tunazungumzia mzunguko wa kwanza hujamalizika na uwezo kwa Light of Simba ambao wana squad nzuri sana, wana timu nzuri sana na wanapata matokeo kwenye mazingira ambayo wakati mwingine unajiuliza kwamba unaweza kupata matokeo au la.
Ndio.
Mfano mechi dhidi ya Polisi, anakuja, wanatoka watu nje kwa maana ya substitutions, wanaingia wanafanya maamuzi, timu inapata matokeo.
Wanafanya maamuzi ya mechi.
Kwa hiyo pasipo kuwa light off wale wapinzani ambao wanamkimbiza, ni kwamba asiwe kwenye comfort zone sana. Zaidi ahakikishe kwamba timu yake inapata matokeo kwenye michezo ambayo yeye anacheza.